Bwana Mnandi Junior, tumeshuhudia kandanda safi kwenye uwanja wa KMC kati ya Young Africans dhidi ya Ken Gold. Diarra anafungwa goli kutoka katikati ya uwanja. Anapoteza clean sheet japo Young Africans wameshinda goli 6. Goli lile ambalo Diarra amefungwa unalizungumziaje?
Lile ndio goli bora la msimu. Ile ndio goli bora la msimu, manake kama ikiwezekana basi apewe kabisa tuzo yake ya goli bora la msimu. Sidhani kama kuna goli lingine linaweza likafungwa kama lile, kwa sababu mpira unaanza pale kwenye kisanduku pale. Sawa, kati kati unakogawanya uwanja 50-50, huku 50 huku 50, pale pale Diarra anafungwa akiwa alipo. Maana lile ni goli la kuzalilishwa. So mdaka mishale huyu atakuwa mdaka panzi tena. Hamna golikipa mule. Goli lile alikuwa anafunga na MC Alger, lakini binafsi iligonga mtambaa panya ndio kilichomsaidia uondoe ule mpira. Lakini kwa tayari ushaingia kambani. Lakini afadhali ile alikuwa alisogea nje ile duara, lakini wakafunga pale pale kwenye duara. Yaani ile filimbi tu ya kuanza mpira, goli. Lile ndio goli la msimu.
Goli la msimu lile.
Goli la msimu lile. Yaani wameshinda goli 6, lakini furaha yetu sisi kuzalilishwa kufungwa goli la katikati ya uwanja. Kuna kipa mule, bora si bora angeweka koti tu.
Bwana wewe.
Bado hata angemweka Mandonga angedaka ile. Hata Mandonga angeweka golini angedaka.
Unataka kuniambia kwamba Diarra amedhalilishwa lina lile goli ambalo limefungwa kutoka katikati ya uwanja?
Amezalilishwa, yani inaonekana kwamba msimu huu hawana kipa, wanashuka tu. Kama wenyewe walivyokuwa wanasema beki yao inavyopitika kama panzia dirishani, walikuwa waongopi. Sasa beki panzia, lakini golini kuna shuka la kujifunika. Ukifunua tu lishaondoka na upepo, kama mtu anajifunika ufukweni huko.
Manake kwa hali hiyo Pini Pini Kamara bado ni imara kuliko Djigui Diarra.
Si mpaka sasa unaonesha kabisa kashamzidi clean sheet ngapi? Kamzidi clean sheet ngapi? Akamzidi clean sheet ngapi? Sikaribia clean sheet 5 kazidiwa na fundi, kazidiwa clean sheet ngapi? Kwa hiyo yule mwamba ataendelea kuwa golikipa bora zaidi ya ubora. Sababu mpaka sasa apewe tuzo yake Kamara, apewe tuzo yake alofunga leo goli lake. Bwana wewe Chikwenzi hicho kwanza apewe tuzo yake mapema.
Goli bora la msimu.
Goli bora la msimu lile. Sijawahi kuliona goli lile toka ligi imeanza, huu mzunguko wa 16 watu wanacheza. Sijawahi kuona goli kama lile. Mpira unaanza katikati napigwa goli. Huyo kipa ikiwezekana kama alivyofukuzwa huyu Saidi Selemani, basi naye aondoke.
Bwana wewe.
Kama Saidi Selemani kaondoka, sawa, na huyu aondoke, anakula hela ya bure.
Unataka kuniambia lile goli ni sababu ya Diarra unataka afukuzwe?
Sasa kama kipa bora wenyewe umemuita mdaka mishale, kweli screen protector ndio inakuwa ile. Protector ile. Mule kuna kipa mule. Si bora tuwazime hata Faruku. Yule mtoto yule tuwape yule Feruzi anawatosha.
Unataka wapi?
Tuwape Feruzi, golikipa namba 5 wa Simba, tuwape kadake pale. Sio kwa kipa yule. Katikati ya uwanja unafungwa. Kweli? Eti anaogelea kama yuko kwenye maji. Au anajua ndio kule anakwendaka kula bata. Wakati anaruka kwenye misondo ile ndio anafikiria yuko kwenye misondo. Kumbe yuko uwanjani. Sasa ile goli la kuzalilishwa inazalisha timu. Unashinda goli 6, timu imekubali kufungwa hata goli 10, lakini leo unafungwa goli la kuzalilishwa. Mimi zile goli 6 zote nazifuta kwa goli lile. Mimi goli langu bora lile lile.
Bwana wewe.
Goli 6 zote walizofunga mimi nazifuta. Goli langu bora alofungwa Diarra kwa mechi ya leo. Kwa sababu mimi sikuona mpira leo. Mimi leo nimeona bonanza tu. Sababu King God walikuwa wanatembea tu uwanjani. Maana inaonekana kuna baadhi ya wachezaji wao muhimu ambao wamewaingiza katika hili dirisha dogo wamezuiliwa kupata vibali kwa wakati. Bado siku moja mchezo unaambiwa vibali ni ngumu kutoka. Wewe unategemea una programu gani wakati ushaandaa kwa ajili ya mchezo?
Mnandi ni ya kweli haya?
Ni ya kweli ushaandaa programu yako wale wachezaji watumie. Leo unaambiwa kwamba vibali vimeshindikana kutoka. Unategemea nini? Mipango miji imeandaliwa ili mradi jamaa akapate ushindi wa goli nyingi. Lakini tena tunamwambia sio goli 6 wala goli 5. Ashinde hata goli 30. Simba msimu huu bingwa. Hakuna ubingwa wa magoli. Ilisha ile 2017 ile walichukua ubingwa wa magoli ule rais akiwa Malinzi. Sasa hivi hakuna ubingwa wa magoli. Ubingwa ni pointi tu. Tutaenda hivi hivi mpaka mwisho. Magoli yake ataenda kukangia chips.
Bwana, tuiangalie sasa Yanga imerejea kileleni. Wapo kwenye baridi ya makoti juu, wanahitaji makoti mengi zaidi. Bwana, kesho mnyama Simba mtaweza kumshusha Yanga pale kileleni?
Kumshusha wapi? Tumekwambia sisi sasa hivi tumebadilisha mfumo. Kila tukisafiri lazima tumtafute beki tatu wa kwenda kufanya usafi pale juu kwenye gorofa letu. Kwa hiyo tushapata beki tatu maalum anafanya usafi pale juu. Wanasafisha, wanakata garden vizuri, wanatandika mashuka vizuri kule tunakopiga gastoli kule tunakokula upepo wa bahari, watasafisha vizuri, watapanga meza vizuri, wenyewe tunarudi. Yaani kesho majira kama haya kabla imamu hajaazini ibada ya magharibi, wanashuka pale, washamaliza kuandaa, tunarudi pale tunakula biliani letu.
Bwana wewe.
Sasa kifurushi cha 250 si dakika 0 tu, ukiwasha data tu imeisha.
Kwa kesho mnyama Simba anarejea kileleni.
Mapema sana. Yaani kazi yao ni kwenda kusafisha pale. Sasa hivi tushapa kazi maalum. Wakimaliza tu wanaenda kusafisha. Na TFF twende hivi hivi. Wao wanatangulia wakaendelee kusafisha pale. Wasio wanatangulia wao. Watangulie waendelee kusafisha. Tukitangulia sisi tunaendelea kukaa pale pale.
Sasa ubishi mtamaliza lini?
Ubishi utamalizwa mwisho wa msimu. Ubishi Utamalizwa mwisho wa msimu, kwa sababu mpaka sasa tunajua mechi za kwenda kufungwa wao tunazijua. Humu kote wanapita tu, wanafagia. Hawa si familia wote hawa? So wamedhaminiwa na bosi mmoja. Hii familia. King God sikadhaminiwa na hao viamba mkumbe. Kwa hiyo anaendelea kujipigia familia yake, lakini akaye akijua kwamba ana watu ambao ni jeuri kwake, na msimu ujao utasikia anataka kutengeneza mazingira nayo ainunue.
Ah bwana.
Tabora hawa wako mbioni kununuliwa. Nao utasikia wananunuliwa wanabadilishwa jina. Hawa wapendi kufungwa. Hawa wanataka kila mechi kama hivi, wao wanajipigia tu. Mechi ya ligi kuu inakuwa kama mechi ya championship kweli. Mechi ya ligi kuu inakuwa kama ile, hata ladha haina. Wachezaji wanafunga magoli hata wenyewe hawana furaha kwenda kushangilia. Kwa hiyo kabisa wanacheza kama wako peke yao. Mechi ile leo hakukuwa na mechi, kulikuwa na bonanza. Ila leo kulikuwa na goli bora. Kwa hiyo mimi hapa nashangilia goli bora la msimu.
Kuliko la msimu leo.
Leo tu wote wanapenda soka, tulikaa kuangalia mpira. Leo tunashangilia goli bora la msimu. Huyu jamaa mdaka mishale, leo tumeuona mshale alivyoudaka, ulivyoingia pale kwenye kamba.
Ina maana Djigui Diarra goli ambalo limefungwa kwake, wewe unafurahi sana.
Hajawahi kufungwa goli hili toka amekuja katika ardhi ya Tanzania. Kacheza mechi za kimataifa katika misimu yote ambayo yuko hapa, kacheza mechi za ligi kuu hapa, FA yetu ya ndani, hajawahi kufungwa goli kama aliyofungwa leo. Kwa hiyo lazima tusherekee, hili ni goli bora la msimu, kuonekana kabisa muda wake umeshakwisha, yani kashatumika, kashaisha. Huu ni muda wa kumtoa nduki, kama alivyoondoka huyu kanyolewa na huyu anyolewe aondoke. Kama angekuwa Simba yule kesho anapata tiketi yake ya ndege anarudi nyumbani kwao.
Nataka kuniambia kwamba angekuwa golikipa wa Simba Djigui Diarra kwa goli ambalo amefungwa leo, manake nyinyi mngemfanyia ubaya ubwela
Muda huo huo tena tungemkodia baiskeli yani. Hata bodaboda asingepandishwa. Faster Terminal 3 nyumbani kwenu. Hivi kipa huyu anaitwa kwenye mashindano makubwa akacheza AFCON, ndio kipa kama huyu kweli? Anaweza kuitwa tena kule kwenda kushiriki kwenye AFCON? Inawezekana AFCON hii asiitwe kule. Sasa kama kipa anadunguliwa kama vile, anaitwa AFCON akafanya nini? Akazalilisha timu kubwa ile. Burkina Faso akawazalilisha. Hawezi tena kwenda huyo. Atabaki hapa hapa.
kabisa yani.
Mimi ndo nakwambia kipa anafungwa goli kama lile. Leo ataenda kushiriki tena AFCON 2025 huyu? Atabaki hapa hapa. Hamna kipa mule saizi. Mule anadaka hewa tu.
Ah bwana.
Na mechi ya leo kama hawa King God wasingetengenezewa mipango tofauti kwa sababu ni familia, wangekutana na Tabora, Azam FC ama Simba. Mechi kama ya leo wanafukuza na ovyo saa 8 za usiku. Sawa? Leo walikuwa wanakula goli 30.
Ah bwana wewe.
Mimi nakwambia leo walikuwa wanakula goli 30, lakini wapokuja kukutana na wao wanaolingana, yani daraja moja ndio kilichotokea pale. Akiwa wangekutana na daraja tofauti na wao, leo walikuwa wanakula nyingi.
Kwa hiyo Simba mnyama kesho anashinda dhidi ya Fountain Gate.
Sio kushinda tu. Yaani kesho anapiga goli nyingi, alafu anarudi kileleni kibabe. Sio kushinda tu. Anapiga goli nyingi na kurudi kileleni kibabe. Yule tulomkanda kule kimdomo mdomo, yule kapigwa chuma 6 mechi 2. Huyu alipigwa chuma 4 hapa hapa KMC. Tunajiandae tena kule kule nyumbani kwake sababu tumepokelewa kishujaa na uwanja utajaa kuliko KMC. Anaweza akapigwa goli 8 pale.
Kweli kweli.
Asipokuja kwa nidhamu pale, sio 4 kama alizofungwa hapa. Anaweza akapigwa goli 8 pale pale nyumbani kwake kama kasimama. Sisi hatujazamilia masiala masiala. Neno ubaya usifanye masiala eh. Huu ubaya unaingia kila kona. Kwani hao wanafukuzana kwa sababu gani? Wakishuka tu kileleni wanafukuzana. Hasa tukiwashusha kesho, sio tena kufukuza kocha. Tukiwapiga kesho tu wanamfukuza injinia mwenyewe. Nakwambiaje, kesho tu tukishawashusha akimaliza kufanya usafi pale beki tatu zetu, kesho wanamfukuza injinia. Sasa kocha sikashaondoka, wanamfukuza nani? Huyo alomleta huyu. Huyu mkimbia riadha. Maana wamemleta mkimbia riadha. Yule kocha wa Singida ambaye wamemuiba kule, yule ni mkimbia riadha. Kwa hiyo wajiandae kumfukuza injinia.
Bwana, nikutakie kila la heri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate.
Asante sana.